Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unafungulia YouTube channel yetu hii leo, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinaendelea kote ulimwenguni. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yanapokuwa yamejiri. Ligi ya mabingwa barani Ulaya inaendelea mpaka hivi sasa. Leo kuna mchezo wa Real Sociedad dhidi ya Manchester United. Mchezo huo mpaka hivi sasa Manchester United wako mbele kwa bao 1-0, goli ambalo limefungwa na Ferreira dakika ya 17. Ukiangalia shot on target ni 1 kwa Manchester United dhidi ya Real Sociedad ambao hawajapata shot on target yoyote, na ambalo ndio goli pekee yake ambalo amelipata Manchester. Shot off target ni 1 kwa Real Sociedad dhidi ya 0 kwa Man United, na asilimia ya kumiliki mpira ni 57 kwa Real Sociedad dhidi ya 43 kwa Manchester United. Kikosi cha Real Sociedad ni 4-4-2, ambacho kikosi hiki wao wako nyumbani wakiwakaribisha Manchester United kwenye mchezo ya Europa Champions League au UEFA Champions League ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa Kiswahili sisi tunasema ni ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambapo mchezo huu unaendelea mpaka hivi sasa, ambapo Real Sociedad ambao wao wako nyumbani bado hawajapata kitu. Manchester United wao wameshapata goli moja kutoka kwa Ferreira. Lakini ukija kiangalia kikosi cha Manchester United chenyewe kina mfumo wa 4-3-1-2 ambacho mpaka hivi sasa kimeweza kuwa na alama ambazo wanaongoza kwenye mchezo huu na wakiwa na asilimia kubwa sana za kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini bado game iko live na mpaka hivi sasa hayo ni matokeo ambayo yapo ya mchezo huu wa hivi sasa. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kote ulimwenguni. Na nikukumbushe tu, unaweza ukaacha maoni yako juu ya michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Msimamo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya ukija ukiangalia kwa grupu ambalo lipo hapa, Manchester United yuko nafasi ya pili, Real Sociedad yuko nafasi ya kwanza. Hii ni Mwamba 5.